Yesu anakaribia kurudi. Amen. Ukiwa mfupi zaidi yangu mlemavu. Amen. Jamani, karibu nyumbani kwangu Madale, nawakaribisha, njooni tuonane, tusonge mbele kwenye maisha. Sichukue muda mrefu. Ukiona prophet na mke wangu wananipa ishara, panatosha. Katika matunda 9 Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22 23, tunda la mwisho kiasi. Mstari wa 23 kuna matunda mawili, upole, kiasi. Tunda la mwisho kiasi. Watu wengi wamekosa tunda la kiasi. Ukimwambia ombea chakula, anaombea mpaka vita vya Ukraine, mpaka mahindi, mpaka jembe anaombea. Fungua kipindi kwa maombi, anaomba mpaka Marekani wa Tunahitaji kiasi. Urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi sana ukivaa kaptura kama form 6. Kwa kila kitu kwa kiasi. Amen. Hallelujah.
Amen.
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 Ngoja nirudi kwenye neno mpendwa. Kama tulikuwa pamoja, wewe ulisoma Luka sura ya 5 mstari wa 30, mimi nasoma Marko sura ya 5 mstari wa 35. 30 yote tumeanguka hapo. 5:30, mimi nasoma Marko sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42. Marko sura ya 5 35 mpaka 42. Marko sura ya 5 35 mpaka 42. Na kwa mara ya mwisho, mara wakashangaa mshangao mkuu. Nataka Mungu akushangaze.
Amen.
Mwaka mmoja nimefanya kazi miaka 40 makanisa ya ajira, nikaandika barua miaka 30 ya kuacha. Nilikuwa nalipwa vizuri, natunzwa vizuri, kila kitu kipo. Nikaandika barua ya kuacha. Nataka kumuona huyo Mungu aliyenileta duniani, anajua safari yangu ya maisha. Safari yako ya maisha haijui mwanadamu, anaijua Mungu. Amen.
Amen.
Hata ukija kusali hapa mtu asikusumbue. Safari yako ya maisha anaijua Mungu, sio mwanadamu. Ni mama yako aliyekuleta duniani na Mungu peke yake. Mwanamke aliyekuleta duniani ndio mtu wa thamani. Mwanamke tumbo lake nyumba, mgongo wake gari, matiti yake msosi. Amen. Hata kama hujapata gari, ulipanda gari ya kwanza iendi petrol station, mgongo wa mama, au sio wapendwa? Tumbo lake nyumba, huko unafanya gym, swimming pool iko humo, kila kitu, toilet humo humo. Nyumba ya ajabu, gym, swimming pool, toilet, tumbo la mama. Huyo ndio mtu wa maana peke yake duniani. Amen. Alafu huwezi kuishi bila ya kumla mama, lazima umle mama. Tumbo lake nyumba, mgongo wake gari, matiti yake chakula, au sio wapendwa? Leo ukiambiwa kanyonye kwa mwanamke iwe dawa ya Ebola au corona, unaringa saizi. Umekuja bila kitu, utaondoka bila kitu. Anajua safari yako ya maisha ni Mungu peke yake. Hapa amekuleta Mungu, sio mwanadamu. Anaandika Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Amen. Changamoto za maisha zipo, tutatoka siku moja. Mwaka mmoja Mungu amebadilisha maisha yangu, najulikana dunia nzima na maisha yanasonga mbele. Ile hela ya mafao aliyonipa niliila yote kwa nguvu, niliitoa kwenye simu nikaila yote, nianze moja na Mungu. Amen.
Amen.
Sianze moja na dini, nianze moja na Mungu. Yote niliila, niliitoa kwenye simu mpaka ikabaki 10,000. Amen. Haleluya. Mke wangu ndio mtunza hazina wangu, ndio dereva wangu hapa da. Mimi siendeshi gari, anaendesha. Ni wakati wa kuendeshwa. Amen. Lazima niwe boss, nasinzia, napata maono, yeye anaendesha. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa ukuja kwa bahati mbaya. Amen. Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya alipo kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Kaa hapa, usikae hapa kama unasubiri majibu ya vipimo fulani. No. Kuna vipimo unapima mwenyewe majibu mtihani. Kaa hapa kama unaruka na ndege, hata kama 4 kunja 4. Amen. Hey, usikae hapa kinyonge kinyonge, unatengeneza antena ya fadhaa na mapepo ya kuvamia. Hiyo ni antena. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mimi ni profesa wa kuumwa. Mimi nimeumwa magonjwa yote mpaka corona, na sijafa, sifi. Muulize mke wangu yule pale, daktari wa wanadamu. Ukiniona mimi naumwa nimeshindwa kula, basi unajua nakufa. Nikimaliza kutapika nakula. Yule pale mke wangu anajua. Nikimaliza nakula tena. Amen. Wewe ukijitia unyonge unatengeneza antena ya kufa mapema. Unaumwa kidogo, chips, Fanta orange. Kumbe unataka Fanta orange eh? Shetani kila wakati ataleta magonjwa, unywe Fanta orange. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niliumwa moyo, kila mtu alinikatia tamaa. Moyo unapiga ta ta ta, unasimama, naenda kutalii mbinguni, narudi nipo. Sasa hivi mzima, sio mchezo. Amen. Ndio maana naona naenda mpaka chini, mpaka chini, sio mpaka chini, naruka, niko mzima. Niko mzima, sio kawaida. Amen. Niko fiti. Bwana asifiwe. Nimeumwa figo, nimeumwa moyo, nimeumwa koo. Specialist wengi wamesema huwezi kuishi. Amen. Nimeumwa nyonga, nimeumwa malaria sugu, nimeumwa corona. Nimeenda kumwombea mtu akanidanganya na kisukari na kansa, kumbe ana corona. Nikamkumbatia, nyuki akumbatiwi, chupu chupu nife. Muulize mke wangu le, chupu chupu nife. Nikagoma kufa kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Afi mtu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hospitali wakaniambia toa milioni 2 matibabu, bima yako ni kitanda. Na mke wangu tukakataa, tukarudi nyumbani. Nikanywa dawa, ugonjwa wa roba sio mchezo. Mwezi mmoja kilo 5 sina, lakini nimepona. Nipo na sifi mapema. Ndugu zangu watano wote wamekufa, mimi nimegoma, roho ya kutostawi. Nipo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kaa ibadani kama unaenda mbinguni leo. Acha unyonge. Amen. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Paka lipstiki, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Unakuwa kama umepaka nyumba rangi huyu. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Mithali 17:22. Changamka. Acha kutengeneza fadhaa, unatengeneza antena ya magonjwa hiyo. Mpaka watu wakuuliza unaumwa? Unaumwa? Unaona sifa. Utakufa. Amen. Magonjwa mimi sijali, hata nikiumwa mimi nasonga mbele. Kisukari sio ugonjwa, kansa sio ugonjwa. Mke wangu aliumwa kansa, amekata utumbo sentimita 20, amepewa discharge, ametapika, utumbo limefunguka, tumefanya maombi, tumelala katika mazingira ya namna hiyo, tumelala usingizi, damu imesimama, utumbo uko nje. Amen. Mimi nasahau magonjwa, mimi naishi leo sio jana. Haleluya.
Amen.
Wewe unaishi jana. Ayubu 9:27. Nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Kunjua uso wako, hiyo sio sura yako. Wakati unaolewa hukuwa na sura hiyo. Kunjua uso wako. Tunataka uso wa nini? Wa apple, sio uso wa limao. Toka. Amen. Mwambie jirani yako nataka uso wa apple. Apple face. Usitengenezee uso wa limao kama umelamba ndimu hapa. Toka. Amen.
Amen.
Kunjua uso wako. Haleluya.
Amen.
Unajifanya uko serious, unamtisha nani? Kanisani ni mahali pa furaha. Maeneo mawili ya furaha, nyumbani na kanisani. Amen.
Amen.
Tumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Amen.
Amen.
Zaburi ya 100 mstari wa 2. Daudi pamoja na utajiri wote anamwambia Mungu kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengeneza toka Sayuni. Una mume, una furaha, umeokoka, una furaha, una biashara, una furaha. Bwana akurudishie furaha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Sulemani alikuwa tajiri, kamsome kwenye Mhubiri sura ya 5. Amen. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a. Mhubiri 8:15a anasema, kisha nikaisifu furaha kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililojema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Mungu alicheka. Amen. Mungu alicheka. Mizaha ni ile kutenda dhambi, kuendelea kutenda dhambi, sio kufurahi. Kula na kunywa na kucheka. Cheka, jiachie kanisani. Usicheke kama fiati. Unajimaliza, utajiua. Cheka. Ndio maana Waswahili kule Mbagala Mbagala watu wanacheka hata kama wana hela. Hey, hey, heba. Wewe unacheka utajiua. Hata kama una meno ya mbili, meno ya mbele unacheka. Hapa ndio mahali pa kumtukuza Mungu na shangwe.
Amen.
Bwana atarudisha kicheko. Amen.
Amen.
Yeremia 30:19, huzuni na kuugua vitatoka. Bwana atarudisha kicheko. Amen.
Amen.
Somo tulilosoma kichwa chake kinasema acha kutembea na habari mbaya. Inayokutesa ni habari mbaya. Umekubali kufanyika dustbin, umekubali kufanyika trash, watu wanatupa takataka zao.
Wakwe wanatupa takataka zao, ndugu wa mume wanatupa takataka zao, na wewe umekubali kuzibeba. Amen. Wanadamu wanatupa takataka zao. Mimi ni mtu ambaye hata ukisemaje, ndio maana nauliza ushauri wakati mwingine kwa kijana wangu hapa, ndugu yangu IPM. Nikimaliza hapo nasonga mbele, sibaki na jambo.